Tushinda sisi wakati mwingine katika sehemu fulani, hata kama umbile lake hapa ni mawe sita, ile kule mawe matatu, lakini zote si betri. Betri ule uhitaji wa kuona si unapatikana, lakini ukiwa wewe mwenye mawe sita unamulika jua, mwangaza kule utafika kwenye jua. Lakini yeye mwenye mawe matatu akimulika kwenye kiza, mwangaza utapatikana au upatikani? Kile kiza sasa kimekupata wewe mwanamume, hapo unahitaji ya sita au hata ya moja unahitaji. Hivyo ndivyo walivyo kina mama. Kwa hiyo hata msifikiri kwamba labda Mtume anaposema wale dawa tatu na sisi sita kwamba ni shutuma dhidi yao. Hapana, ninafanana tu na kwamba Mtume hajui kusoma na kuandika ni shutuma ha? Sio shutuma. Ila mimi na wewe leo tukiwa hatujui kusoma na kuandika, hayo ni matusi. Lakini kwa Mtume an-nabii al-ummi imeandikwa kabisa katika Qur'ani, ndio hivyo hivyo, wala haifutiki, ndio sifa yake. Na sifa ile kuwa yeye an-nabii al-ummi ndiyo iliyoweza kutufanya sisi tuwe wataalamu. Mimi nitakupeni mfano mwingine, kama mtanielewa watu wazima, lakini watoto wadogo wache wasinielewe. Mungu ametuleta duniani na amesema katika Qur'ani, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, Mungu amekutoeni kutoka katika matumbo yenu, matumbo ya mama zenu, hamjui chochote. Niambieni billahi alaikum, ile siku ile tunazaliwa kuwa hatujui chochote ni bora au ilikuwa ni bora tuwe tunajua kila kitu? Kama tunaweza kuzingatia vizuri. Siku ile jamani, ni bora sisi tuwe hatujui chochote, ndo heshima inabaki. Lakini ingekuwa tunajua kila kitu, make unajua na pale unapopita, iko heshima tena hapo? Kwa hiyo pale siku ile sisi kuto kujua kitu ndio utukufu, sio utukufu? Utukufu. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba sio kwamba kila ujinga ndio ujinga. Kuna ujinga ndio kwa sababu huwezi ukaona raha ya kufunikwa blanketi na mkeo ikiwa ushajifunika mwenyewe. Yaani umelala na jaketi lako na nini, ile raha ya kufunikwa utaipata? Siko jamani, raha ya kufunikwa eh? Ni mtu mzima na shabu zako, lakini unafunikwa kama kitoto kidogo, lala babu eh. Ila testi ile ukikosa umekosa jambo kweli kweli. Na ukitaka kujua lala nyumba peke yako utizame. Kwa hiyo mama yule alifanikiwa. Mtume aliponyoa, alipochukua birika na kutia maji nywele zake ananyolewa, masahaba walikaribia kujikata visu kwamba do, tushalaanika, tumempinga Mtume mpaka anaanza kunyoa yeye. Jambo limefanyika. Na hii ndiyo desturi ya kiongozi yoyote, inabidi aoneshe mfano wa vitendo, isije ikawa ni mfano wa maneno tu. Tuko wachache, na hili tunalolianzisha, pamoja na kwamba sasa tunataka kulianzisha liwe kubwa, lakini asije akatokea mtu akatukatisha tamaa kwamba haliwezekani kukamilika. Sisi tuanze kwa kadri ya kile anachotuwezesha Mungu. Mungu naye sasa ataleta uwezo wake siku yoyote ile.
Tutastukia kwamba kitu kimesimama hapo cha ajabu. Hivyo ndivyo ilivyo, lakini tusiongozane kwa lugha ya kukatishana tamaa. Hivi mama engekata tamaa na maneno yaliyozungumzwa katikati hapa kwamba hawezi kukamilisha ile miradi aliyoiacha hayati Mzee Magufuli, watu wamesema hivyo, lakini jamani, imekamilika haijakamilika? Umeme upo wa kutosha, sasa tutaka kuuza. Unaona hivyo. Na jana nimeona ajabu jengo lile la treni ya hapo. Maana mimi kwa ushamba wangu nilikuwa nasema kule Dar es Salaam ndo zaidi. Unaona hivyo jengo letu kule sisi linafanana na Tanzanite, huku linafanana na mawe ya Dodoma, lakini zuri kweli kweli, alafu kubwa kweli kweli, sio mchezo. Linalingana na hadhi ya jiji la Dodoma, jiji kuu la nchi. Lakini pia hapa karibu kwa jirani zetu hakuna kama vile. Unaona? Hata kama kuna wengine wanasema wanatupita kwa uchumi, hela wanayo nyingi, lakini kama vile hakuna kabisa. Sasa mama angekata tamaa akasikiliza na maneno ya wanaomkatisha tamaa, asingefika hapa alipofika. Kumbe mama anaweza, na kwa kuwa mama anaweza, na kina mama waliobakia pia wanaweza kabisa kabisa, wanaweza, isipokuwa kuna ile tabia ya kuwakatisha tamaa na kuwatishia kwamba mpaka wao wajione kwamba punje ya mtama. Lazima wanaweza kwa ushirikiano. Tuwape ushirikiano, tupeane moyo, lakini tuamini. Tukiamini basi jambo litakwenda, kwa sababu Mungu amesema katika Qur'an, mtainuka ikiwa mtakuwa waumini, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Tuwe waumini wa kweli, tuamini tulicho nacho. Ukenda nyuma zaidi, kuna baadhi walikata hata tamaa kwamba huru hatupati, lakini Mwalimu Nyerere alivyokuwa hakukata tamaa na wenziwe wakasimama kidete, uhuru tumepata hatujapata? Alhamdulillah, leo tuna miaka zaidi ya 60. Sasa ile tabia ya kukatisha tamaa ile, na kuna wengine wakasema sasa sisi wa Afrika tutaendeshaje serikali? Tulikuwa tunawasikia siku zile watu sema tena siku ile 61 na uhuru bendera shapandisha, basi mtu barazani anasema lakini tutaendeshaje si? Maana yake hatuna chuo kikuu. Unaona? Lakini mwalimu na wenziwe chuo kikuu akazalisha pale Lumumba pale kidogo dogo tu. Leo naambieni vyuo vikuu vinatafuta walimu. Madhehebu ya dini yana vyuo vikuu vya kumwaga. Taasisi binafsi za watu wana vyuo vikuu vya kumwaga. Serikali ina vyuo vikuu vya kumwaga. Leo tunagombea kupata mikopo ya kusoma vyuo vikuu. Lakini uliza wasomi katika nchi hii, alhamdulillah, ukimwaga ajira, vyeti vinavyomwagika hapo, ajira yako yote inaonekana upuuzi mtupu. Safu ya mawaziri, ima profesa ima dokta. Dokta wa taaluma, sio dokta wa vidonda, dokta wa taaluma. Haya yote yamekuja kwa sababu ya yale wazee hawakukatishwa tamaa. Mwalimu Nyerere hakukubali kukatishwa tamaa. Lazima tumuelewe mwalimu alikuwa hivyo.
Ile kumkatisha tamaa ile, alisema kwamba nitafika tu. Kwa hiyo na sisi Waislamu wa Bahi hapa, kwa unyonge wetu wote tuliokuwa nao, tusikate tamaa, tutaweza tu, itawezekana tu, lakini lazima tuhakikishe tunawatumia wataalamu. Wako wataalamu wanamume, wako wataalamu wanawake wa kutunza fedha. Maana fedha sheitani huyo huyo na malaika huyo huyo, ukimweka weka vibaya anakuwa sheitani, na ukimpa mtu asiyejua namna ya kuziweka zinayayuka. Hana taaluma ya kutunza fedha, lazima ziyayuke. Lakini tukiwatumia wataalamu, fedha ndogo itaongezeka, na wala haitaongezeka kwa riba tunayoiharamisha, itaongezeka kwa njia halali tukiwatumia wataalamu na kila kitu na mipango. Watu wapo wamesomea somea mipango ya kuendeleza mambo, tunao katika jamii yetu, lakini tuwape nafasi, isije mtu anaogopa kuja msikitini kwa sababu kuna wazee wamemkunjia uso. Wazee wanamkunjia uso, au unaogopa kwamba imamu anaogopa watanichukulia imamu wangu. Fanyeni kama kule Manyema, mimi msikiti wa Manyema mimi ndio imamu mkuu, lakini wallahi unaweza kuja wiki hata 10 pale mimi si unioni. Kwa sababu mimi nataka tu vijana wataalamu wanajua, wanaweza kutoa hutuba na nini na waendelee. Mimi linanitosha ile imamu mkuu, haitoshi? Inatosha. Lakini kuna vijana wana material ya maneno mazuri ambao waumini wanaelewa vizuri. Lakini pia sio kila siku unasema wewe tu mpaka watu unawavujishia udenda, kwa sababu meno yamekwisha, si unamwaga udenda tu, hawaelewi vizuri, unawachukulia muda mrefu, hawakufahamu. Waachie watu waseme. Wewe na taaluma na wale wazee ndio wazee. Nikamwambia msikiti wa Manyema lazima uwe na heka 100 nje ya Dar es Salaam. Tunazo maheka zaidi ya 100 tunazimiliki. Naona hivyo, mimi niwaachie wao sasa namna gani wanazifanya. Hapo tipo nani? Mimi siingii, mimi sio Manyema, mimi natoka Rufiji. Lakini majengo yale makubwa makubwa tunayo. Niliwaambia lazima tuwekeze. Tunawekezaje? Tunawekeza hivi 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 hivi. Unaona? Wametumia taaluma yangu, wamefanikiwa. Unaona? Wangesema huyu sio Manyema na mambo haya yanakuja sasa anaanza atatupindua, wasingefanikiwa. Kwa hiyo tuwatumie wataalamu, tuaminiane, tunajenga uwigo kwamba asifurukute, si basi. Kwa hiyo mimi narefusha ya maneno haya, nataka Bahi tukipita tuje kuswali katika huu msikiti, ukiwa msikiti unafanana na mkoa na shekhe wa mkoa wa Dodoma. Huyu shekhe wa mkoa anafaa sana, sina wasiwasi naye. Yaani hichi jembe hili naona, kwa sababu nini? Taaluma anayo, kasoma, kijana katembea dunia anaijua, unaona hivyo, na anaweza, hana wasiwasi wote, ndio maana yupo. Alafu kavuka katika misukosuko, unasikia bana, naijua uzuri kabisa. Hey. Pup, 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 lakini kaweza kuogelea kwa ubavu tena tap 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 mpaka yuko. Sasa tena wewe atakosa kuwa kiongozi bwana. Ina maana kama experience hajapata tu experience anayo. Sasa inabidi sasa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania litumie matunda ya experience yake, kwa sababu tayari kapita katika misukosuko. Unaona hivyo? Walaula dafu Allahi nnasa Lazima msukosuko utokee, alafu watu ndio wanajua la kufanya. Afya ya mtoto akizaliwa alie. Apige chafya. Lakini akizaliwa mtoto akakaa tu kimya hivi, ujue hapo huna mtoto. Wakunga wanayajua. Kitoto kimekaa kimezaliwa sasa hivi afu kinasinzia tu akili. Ujue hapo. Lakini wakunga mahiri wanampiga piga mpaka alie. Wanampiga piga akilia, wasema sasa huyo hapa mtoto. Nini, lazima tumtie msukosuko ajue kwamba bwana umekuja duniani hapa msukosuko.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Unajua, nachukua muda mrefu, nataka tujenge akili zetu vizuri. Akili tunazo, lakini namna ya kuziongoza. Unajua, muuguzi mmoja, muuguzi alikuwa akapewa wodi ya vichaa wandazimu. Wameamka siku hiyo akasema, bana wewe turuhusu bwana, si wote leo tuko fiti, tumepona. Sasa wewe wafikiri wandazimu asubuhi ghafla wote wanakwambia umepona. Kweli wamepona hao? Wewe ukiwakubalia wamepona, ujue unaumwa wewe. Alichofanya, alichukua makapen, kaja katika ukuta akachora mlango. Kachora mlango kwa sababu si wataka wamepona, wanataka watoke. Kachora mlango. Unaona hivyo? Na kauchora mmoja uko wazi umefunguka hivi. Alipomaliza akamwambia haya tokeni. Na huu mlango kweli kauacha wazi. Wote wamekimbilia kwenye mlango wa kuchora, wanagombea watoke. Lakini mmoja yeye kakaa kwenye benchi anawatizama wenzie. Yule muuguzi keshajua kwamba hapa hakuna mtu aliyepona hapa, labda huyu aliyekaa kwenye benchi ndo kapona, katulia, hagombei mlango kama wenziwe. Akamuuliza, wewe wenzio wanagombea mlango kutoka wamepona, wewe mbona umekaa tu katika benchi kimya, hutaki kuja gombea? Anasema hao wandazimu hao wanagombea mlango, ufunguo wenyewe nao mimi.
Sallallahu ala Muhammad.
Niambieni jamani, pana mtu kapona hapo? Wanagombea mlango, ufunguo wenyewe ninao mimi. Muuguzi akajua hawa hakuna mtu mmoja aliyepona humu. Akaenda kuwaita madaktari, jamani, katika wodi yangu sasa mambo yamepalala. Kama mnawaletea dozi za wasiwasi, njoni muwapime vizuri, muwape dozi itayowakolea zaidi wale wanaumwa. Hawajapata kunidai kutoka, na mimi walivyodai nimewawekea mlango wa kuchora, wanagombea kuchora na huu hapa wazi, hawatoki. Na yule mmoja aliyetulia ninamwambia, wewe mbona utoke? Anasema ufunguo nao, hawa hawawezi kutoka kwa sababu ufunguo nao mie. Sasa lazima tuwe na utimamu wa hali ya juu kabisa, watu wasitufanye kama yule muuguzi alivyowafanya wale wagonjwa. Sisi tunaweza kufanya na tusije tukagombea mlango wa kuchora, tukiwa kutoka tutoke katika mlango kweli ulio wazi, na itakuwa ndio timamu. Maana yake ni kwamba kukamilisha jengo. Tukikamilisha jengo kwa michango yetu midogo midogo. Shekhe kule mkoa wa Dar es Salaam, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam yeye ameunda kamati, masha Allah. Kwanza wamejihesabu mashehe wa kata wako wengapi, wajumbe wa baraza la mashehe wa kata wako ngapi, mashehe wa wilaya wako ngapi, wajumbe wa mabaraza ya mashehe wa wilaya wako ngapi. Wamepata idadi yao, Wamepata hesabu kama wakitoa shilingi 500 500 tu kwa mwaka wana mabilioni, sio milioni. Bila ya kutembeza bakuli kama Yanga. Unajua ukiwa na dhiki mwaka mmoja Yanga sio tembeza bakuli hapa. Usiwaone hivi sasa hivi wanatamba. Lakini wanatamba kwa sababu sasa walisema mpaka lini tutatembeza bakuli? Lazima tuweke utaratibu, mambo sawa sawa na nini. Sasa kila benki inaigombea Yanga. NBC wanagombea Yanga waichukue wao. CRDB wako Yanga. Si tena si Yanga tu, nafuu ile wapata na vilabu vingine. Maana alikuwa Yanga anakwenda na Simba hivyo hivyo. Mpaka kadi aliyokabidhiwa makamu wa rais juzi ile imetokea nafikiri CRDB au NB ile. Kwamba kumbe makamu wa rais mwananchi tu, si tumemjua bwana. Sasa unajua kwa sababu ya nini? Yule rais wa Yanga yule alikaa akafikiri kwamba Yanga Africa timu huku ni ya wananchi, kule ng'ambo ya serikali. Mnajua kwamba kule ng'ambo ya pili ni timu ya serikali. Zanzibar kule. Timu ya serikali ile. Huwezi kuwa kiongozi kule mkubwa alafu wewe sio Yanga. Hicho cheo kitakutoka. Unaona hivyo? Sasa timu yenye uwezo huu na watu hawa wengi, maana Yanga wengi kweli kweli. Hata msikiti wa Manyema pale wako wengi mpaka mimi nalalamika. Yaani mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu msikiti wa Manyema huo. Sijui nani kutoka wafagiaji wale wahudumu wa kufagia wote Yanga. Mimi na mzee nyinyi mna wazimu. Yaani mimi tu peke yaani wengi. Sasa yule rais akafikiria, kaweka mipango, si hoja tu kwamba wanamfadhili, na mipango ya kumtumia vizuri yule mfadhili, amwage vizuri, ameiweka vizuri, si mambo kila mchezaji anachukua wao. Tunasumbuka. Sasa tukitumia wataalamu wenye akili na wana uwezo wa kutumia taaluma zao, tunafanikisha kila kitu tu. Kila kitu tufanikisha. Wataalamu. Hakuna jambo ambalo ni wenzetu wa Marekani. Wanafunzi wote wanaokwenda kusoma Marekani, Marekani inawafuatilia wanafunzi wageni wote wanaokwenda kusoma kule. Wakimwona huyu akili si ya kawaida, harudi nyumbani. Hata hapa Tanzania kuna Watanzania hawarudi tena. Maana hiyo posho unayopata kule, wewe huko hata ukimpa mshahara wa waziri hautoshi. Atarudi. Na sio Tanzania tu, nchi za Kiarabu zote wako kule. Maeneo nyeti kweli kweli. Sasa kwa sababu ya nini? Wao wanataka yule mtu ana uwezo wafanye jambo lao, ndio taifa lao linakuwa na nguvu vile. Sasa sisi hatuwezi tukawa na nguvu bila kuwatumia wataalamu. Wazee wakubali kwamba sisi wazee tuko msikitini, ndio tuwazaa watoto hawa, akiwa watoto tuwapeleka shule, wanajua kufanya mambo haya, lazima waweke. Lakini watoto nao washike adabu yao, wajue kwamba hawa ni wazee. Maka watoto wengine tu unajua tena wanajisahau. Lazima wajue kwamba hawa wazee ndio waliowazaa wao. Sasa mimi nimechukua muda mrefu huu kwa ajili ya kujibu risala hii. Jamani, risala hii imefika. Nimeongea na Mheshimiwa Mufti akaniambia, wewe pokea risala njoo nayo. Unaona hivyo? Alafu tutawataka baadhi ya watendaji katika msikiti huu watakwenda kwa ofisi ya naibu katibu mkuu dini, basi pafikiriwe namna gani panafanyika ili msikiti ujengeke.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.